Richard S Mabala.
Eh.
Kula chuma hicho.
Mwana falsafa kitaka zama tazama, na kama dithi za ngama sema mapema, utalalama jua litapozama au moto utakapozima.
Mzee bwana.
Fahamisha mapema
DJ Big Chawa anakupigia ngoma kutoka kwenye albamu ya pili ya kwanza ya Mwana FA. Hii ni albamu ya kwanza ya Mwana FA akiwa naibu waziri saizi, inaitwa Mwana Falsafani.
Ndio.
Ametoa 2001 nikiwa grade 4.
Sawa sawa.
Humo ndani kuna hii ngoma inaitwa Mwana Falsafa. Sikilize vizuri.
tutano falsafa. Kitaka zama tazama, na kama dithi za ngama sema mapema, utalalama jua litapozama au moto utakapozima. Fahamisha mapema ili tutambwe. Najisikia kuandika rhyme ilhali wino sina, ni freestyle wangu mkono vunja rekodi vina.
Najisikia kuandika rhymes ilhali wino sina. Ni freestyle au?
Ni?
Kumbe hujamzingatia ndani Mwana FA. Anakwambia ni freestyle au rekodi ya vina. Anafikirisha sana ndani. Ngoja niendelee kuplay tena.
Fahamisha mapema ili tutano falsafa. Kitaka zama tazama, na kama dithi za ngama sema mapema, utalalama jua litapozama au moto utakapozima. Fahamisha mapema ili tutambwe. Najisikia kuandika rhyme ilhali wino sina, ni freestyle wangu mkono vunja rekodi vina. Mwingi wa fikra nimeuzidi mstari wa alama, jogoa wikae nane usiku na kuna udhibiti tena. Ndana bahasha nyenzo tosha, tiba kweli ndo utaivuna. Naanzisha mapinduzi ya fikra, watawala wanachonga na wale wao wanasonga, wakija kwetu wanavunga huku mambo yao yanakwenda. Hakuna mkono hakuna bega, bila juhudi binafsi hakuna kwenda. Nasa kwetu singizi na
Bila juhudi binafsi hakuna kwenda. Falsafa ya juu sana ya Mabala.
Sawa sawa.
Wewe umeelewa nini?
Nimekubali kwamba bila juhudi binafsi mtu anakwenda, lakini vile vile inabidi waangalie mfumo. Kuna watu wengine ambao hawana haja ya juhudi binafsi, wana connection kwa lugha ya siku hizi. Lakini kwa watu ambao wanapambana huku chini inabidi uwe na juhudi binafsi ya ziada ili uweze kufanikiwa.
Tumsikie tena Mwana FA.
Hata kalamu hana, lakini
zisha kwa sanda semu mafigu haki hata mana watamiliki wachache msipo wa mshakili mswe watwana. Naona wazi kwa usahihi kwa dunia na kwa chizi, ona utendaji wa watu kazi wengine nyumbi bombi utalia kwenu chuma janga. Werevu wa uchaguzi ni mbinu nana napinga kupata uelekevu
Uelevu wa uchaguzi ni mbinu.
Unasema hii alitunga mwaka gani?
2001.
Sasa ukizingatia, mi nadhani kulikuwa na uhuru wa kusema zaidi wakati ule vile vile.
Mpaka hapo umeonaje falsafa za Mwana FA?
Ni nzuri, ni nzuri kwa kweli.
Anaendelea kuplay.
Huyu nilikuwa sija actually hiyo mwaka 2000 mpaka 2007 nilikuwa nje ya nchi, nilikuwa UNICEF huko Nairobi na Ethiopia. Kwa hiyo hizi nyimbo nilikuwa sijazisikia.
Ukuisikia. Ngoma kali sana. Unaweza ukatikisa kichwa.
Sijabisha.
Kwa hiyo endelee kuplay.
sizubai watu watakwenda mpaka utapozinduka ushakuangazwa watu washapanda. Kitaka zama tazama, na kama dithi za ngama zache mapema usiendeleze zahma. Mafukara chenu wazimu naanzisha mradi wa nguvu isiwe mate mteme damu povu. Si unapenda la mamba fuvu ili wako komaika mfuge ruvu. Ni saa za ushujaa, ni saa za mwana falsafa. Mwana falsafa kitaka zama tazama, na kama dithi za ngama
Mimi naomba niulize swali chokozi.
Uliza.
Mwana FA wa leo angeimbia wimbo huu leo, sijui angeichukuliaje.
Ingekuwa kivumbi leo.
Maana sioni tofauti sana na Nay wa Mitego.
Kweli kasema pia maandamano, tukiandamana sisi ni kinyume na demokrasia, yani kaongea vitu fulani.
sema mapema, utalalama jua litapozama au moto utakapozima. Fahamisha mapema ili tutane falsafa.
Sema aliandika
Kitaka zama tazama, na kama dithi za ngama sema mapema, utalalama jua litapozama au moto utakapozima.
Bon Love huyo.
Fahamisha mapema ili tutambue. Tunatandika zulia ngavu juu ya sakafu chakavu, tufunike uharibifu au tufiche upotovu. Maandamano ni uhalifu ingawa katiba inaruhusu, kisha wanalipa zaidi ili kutuongezea maumivu.
Ni halali nchini.
Maandamano ni wahalifu ingawa katiba inaruhusu. Falsafa ya juu sana.
Yeah.
Swali lako la msingi kwamba angeandika sasa hivi ingekuwaje?
Hapa angeitwa na BASATA.
Kuonyesha hii muktadha unaonyesha kipindi hiki.
Anajenga chuki dhidi ya serikali.
Naomba nimalizie punchline moja ya mwisho. Richard Mabala, mwandishi wa How the Bus Driver, Mabala the Farmer, kwa line moja hapo yote. Uwesikiliza utakaoipenda ndio utapiga pause. Ukina punchline tu sema Big Chawa weka pause.
Busara iko tu vitabuni, ni umakini na tafsiri za kweli dhidi ya kila fanani. Vipi mumtumai manani, ilhali mnalima jangwani, mwenge hauna mafuta bado mnawasha dharani. Mazabe gani kama kulala, njoo tulale nyuma ya mstari wa dui na tukubali hatuwabagui. Bado upande wa pili wa sarafu, wajua najipa ukamilifu. Ukitaka kuongoza nguvu za giza uwe muhitimu. Unataka ucheze wapi? Dadi uwanjani imetimu. Hotuba zao kwetu ni ushauri na saa tiba mbadala kwa biashara, msipoelewa wao hasara. Rudi.
Hujapata?
Naipata pata.
Ipi? Tuende tuna move Richard Mabala.
Lakini inaonyesha vile vile kwamba kilichoimbwa miaka 20 iliyopita bado ina mahusiano na mambo ya leo.
Ndio. Okay. Bahati mbaya mvua imenyesha hapa.
Na ndio maana nilipenda sana nani hip hop, kwa sababu hata hiyo ukisikiliza nyimbo za Sugu, za Professor J na nini, bado zina mahusiano sana na hali ya sasa.
Hali ya sasa.